Proverb.
Mwaya kaka, sema.
Nasemaje? Anaza maskani proverb.
Mwaya kaka,
He bwana, ni mwae ni si mwae.
Mwaya.
Oh, ni mwae, oh, ni mwae ni si mwae.
Ah, ni mwae oh.
Ni mwae ni si mwae.
Ah, ni mwae oh, ni mwae ni si mwae.
Ni mwae ni si mwae.
Ah, ni mwae oh.
Nasemaje?
Sema, sema,
Nasemaje? Anaza maskani proverb.
leta baba.
Kibogoyo apewi miwa.
Ndio. Hata nini? Hata ta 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 ta.
Siku ya jana wale watu ambao wana mapengo walicome together wakaingia live ya TikTok, bro.
Ndio, ndio.
Ah, waliua.
Wacha.
Alafu yani to make it more sweeter ni watoto wa kike.
Ndio,
Naenda kupost hiyo video katika social media yangu pale @BillyMia, Facebook, Instagram na Twitter ama X ukipenda.
ndio, ndio,
Watoto wa kike wenye mapengo wakaenda live TikTok na wakasema, angalia, hatujali wala nini.
ndio. Another maskani proverb.
Mwaya kaka,
E bwana, ni mwae ni si mwae.
mwaya,
Oh, ni mwae oh, ni mwae ni si mwae.
ah, ni mwae oh.
Oh, ni ukubwa wa mzigo hutegemea mbebaji.
Ah?
Ukubwa wa mzigo hutegemea mbebaji. Unapata kijana mwenye misuli tinginya, yani amejaza na kujaziana, lakini ukimpatia gunia la kilo 90 anashindwa kulibeba.
Anashindwa kulibeba, lakini utapata mtoto mdogo tu, simiti ya kilo 50 mtu wangu anaibeba.
Kiefiefie tu anazibeba mbili tena kwa bega hili na bega hili. Ukubwa wa mzigo hutegemea mbebaji.
Utegemea.
Do I need to explain it?
It is self explanatory.
Unahitaji nyingine watu wenzetu?
Ah, imetosha, imetosha.